Women's Corner, tuko pamoja mpaka saa 5. Saa 5 inapotimu unapokea muktasari wa habari katika lugha ya Kimombo. Mimi nafahamika kama Samira Galoro, tuko na mwenzangu Madina Eid. Leo tulikuwa tunazungumzia swala zito hapa kuhusiana na mwanamume ambaye amempenda mwanamke wakati huo na yule binti aliolewa na mtu mwingine tofauti kabisa. Lakini yule dada alipoingia kwenye ndoa akakaa, kisha akazaa watoto wawili akaachwa. Baada ya kuachwa ndo huyu jamaa akamuoa tena. Baada ya hapo ndo balaa likaanza, manake anasema alitengwa na familia, marafiki, kila mtu alikuwa anamuuliza ni kwa nini umemuoa huyu mwanamke ambaye alikukataa mara ya kwanza. Ndo nataka maoni yako msikilizaji, wewe unadhani kwamba huyu mwanamume ambaye tunamzungumzia hapa, je, kuna kosa lolote ambalo ameweza kufanya?
Mhm.
Haya, mimi naona hapa kuna ujumbe Madina anasema, asalamu alaikum, hawa waliomtenga hawajui kadar.
Mm.
Jambo la kheri wengi huchukia na watafanya juu chini kumvunjia ndoa, afanye dua kukinga hasad.
Mm.
Madina, tumekukosa sana, Allah kulindie familia yako. Huyu ni Abdalla Kase.
Amin. Abdalla Kasi, shukran sana zangu salamu pokea na shukran kwa dua zako, na amezungumza jambo la busara. Kadar haipingwi Samira.
Ndio.
Huwezi epuka kadar, na kadar jamani ishaandikwa.
Ndio.
Ni wewe uje, yani uiridhie, na kama unaona ni vigumu kuridhia, jitahidi sana, kwa sababu kadar ishaandikwa na haiwezi futika. Labda kwa dua zako ujitahidi.
Ndio.
Nadhani Ramadhan, ule usiku wa cheo ulijitahidi kuamka kuomba dua, lakini turidhie kadar vile ilivyo. Alafu Samira, jambo lingine tutambue, ndoa aipangayo ni Mwenyezi Mungu, si mimi na wewe, kwa sababu unaweza kuta mwanamume ameshikilia sitaoa, lakini ghafla tu ameoa mwanamke ambao ulikuwa utarajii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu ilikuwa ishaandikwa. Ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi wanadamu tusio waja wa kuhukumu jamani.
Ndio.
Wajua kesho watu wataingia motoni kwa sababu gani? Kuhukumu wenzao. Hii sifa ni ya Mwenyezi Mungu, tuache kuhukumu wenzetu.
Hukumu.
Wasikia mtu wa ule ni wa motoni. Jamani, unajijua vipi wewe ni wa wapi?
Kuna wengine hata wanasema kwamba wao ni wa peponi, washajibashiria pepo haswa.
Wa peponi kweli?
Wengine ni wa motoni, yeye ni wa peponi, na haifai, makosa makubwa sana.
Wa peponi. Makosa makubwa na utachomwa kesho kwa sababu ya hilo kosa. Omba sana Mungu akusamee. Yaani hii sifa ya kuhukumu tumwachie Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe Samira hatujui ni nani nani msafi, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma.
Naam.
Na namuomba atusamee, atuhurumie, atujalie pepo yake njema kesho, lakini tuache hii tabia ya kuhukumu.
Amin. Hakuna mtu ambaye anajua ataingia peponi. Sisi wote tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, atujalie pepo.
Kweli.
Ndio maana tunaomba Mwenyezi Mungu kila siku atujalie pepo.
Kweli.
Ina maana hakuna mtu ambaye anajua kwamba mwenzake ataingia peponi. Haujui wewe mwenyewe kama utaingia peponi, haujui kama utaingia motoni. Kwa hivyo watu waache kujitabiria mambo ambayo hawayajui.
Hii sifa ya kuhukumu tumwachie Mwenyezi Mungu, tuache kuhukumu wenzetu.
Ndio.
Na ndoa kama hii ni neema kubwa. Ha?
Sasa huyu mwanamume pia amenikumbusha kitu. Madina, ukikuta mwanamume wa aina kama hii, kwanza hii kisa ingefanyikia mtu mwingine tofauti, huyu mwanamume angekasirika.
Naam.
Kitu ya kwanza angekasirika na aende amchukue tu mwanamke yoyote yule amuoe pia.
Naam, naam.
Ile kuanza kushindana na huyu binti, si umeolewa na mimi pia lazima nioe.
Naam.
Sasa huyu mwanamume amekaa, alikuwa na upendo wa ukweli kwanza kabisa, tena alikuwa na subra.
Inaonekana ni mwanaume ana subra.
Manake mwanamume kuwa na subra si kitu rahisi Madina. Tena ana roho safi, manake amemgoja huyu mwanamke japo huyu mwanamke amemvunja roho, ameenda akaolewa na mtu mwingine tofauti, na yeye ndo alikuwa wa kwanza, amekuja akamtongoza, akamuuliza kama anaweza kumuoa, akaenda akaolewa na mwanamume mwingine.
Unajua subra ni kama shubiri jamani. Naam.
Sasa huyu alipoachwa ndo akamuoa. Sasa huyu mwanamume inaonekana pia tabia yake nzuri, ana subra, anaonekana pia roho yake nzuri.
Ana imani yule.
Unajua kumpata na imani nzuri sana.
Ina maana aliomba dua na akasubiria dua na Mungu amejibu dua yake. Sasa tumwache jamani.
Ndio. Haya, msikilizaji, sijui wewe una lipi la kuongezea katika hii mada ambayo wengi wanasema huyu mwanamume amekosea.
Mhm. Mhm.
Mwanamume huyu ametengwa na familia yake, anasema marafiki wamemtenga, wanamuita ni mtu mjinga, manake iweje mwanamke unamtongoza kwa mara ya kwanza kisha anaenda anaolewa na mwingine, kisha baada ya kuachwa ndo wewe unamchukua yule mwanamke.
Mhm. Naam. Mhm.
Vipi we, akili yako iko vipi kweli?
Mhm.
Watu wamemtenga sasa. Mimi nauliza hapa, je, huyu mwanamume kweli kuna makosa ambayo amefanya ama hiyo ni hukumu tu binadamu wanatoa?
Mhm. Mhm.
Manake binadamu wanatoa hukumu sana.
Ikra.
Iqra FM hello?
No, naona simu Samira.
Iqra FM hello?
Ametoweka.
0727444454, 0738648881, 0738648881.
Mhm.
Huyu anaitwa Aaron from Kitengela anasema huyu mwanamume kweli mimi siwezi kuwa hivyo. Siwezi binafsi kumwoa mwanamke ambaye alinikataa.
Mhm.
Aaron.
Jamani, jamani.
Hey, si tukue tu na roho safi.
Kweli. Wajua mimi nadhani hata tatizo wale ambao wanakashifu, tatizo si kwa sababu walikataana. Tatizo ni kwa sababu wana watoto. Sijui mbona watu wana shida mwanamke ambaye ana watoto akiolewa. Na ilhali jamani ameruhusiwa. Mwenyezi Mungu akiruhusu jambo liko sawa. Na ni vizuri kwanza unapata thawabu zaidi, yani baraka zaidi, unamstiri mwanamke na watoto wake.
Lakini baadhi ya wanaume ni tofauti Madina, manake unakuta wakati ambapo mwanamume ako na watoto na anamtongoza binti wa watu, anataka kumuoa, yule binti hatawezi kumuuliza.
Neema kubwa hiyo. Mhm. Mhm. Mhm.
Mara nyingi binti hawezi kuangalia kama una watoto, anakukubali tu kama we ni mwanamume mzuri atakukubali.
Mhm.
Iqra FM hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Mohamed kutoka Machakos.
Karibu sana Muhammad wa Machakos.
Mimi hata pia siwezi kubali mwanamke ambaye alikuwa amenikataa. Maanake ni nini alikuwa anakiongopa mbeleni, ndio sasa roho yake imemkubalia, sasa alikubalia baadaye.
Naam, naam.
Sasa kulingana naye anasema vipi? Ni sawa vile alifanya?
Amesema hawezi kubali mwanamke ambaye alinikataa kwa mara ya kwanza, mimi nilikuja wa kwanza, kisha ukafanya uamuzi wako ukamchagua mwingine.
Ehe. Mm.
Sasa iweje unanikubali wakati umeshaachwa? Hiyo ndo akili ya wanaume wengi.
Lakini mbona?
Lakini Madina, mimi hushangaa na baadhi ya wanaume, baadhi si wote, kwa sababu unakuta mwanamke mara nyingi hata angalia kama uko na watoto, lakini wanaume wanapenda kuangalia hilo swala.
Ehe, ehe. Mhm. Mm.
Kwanza wanapokutongoza na kuuliza swali ya kwanza, uko na mtoto?
Mhm. Mm.
Kama uko na mtoto, mko na watoto, basi kama walikuwa wanakutaka kidogo, one step behind.
Mhm. Anarudi nyuma. Wajua mimi nasema vipi? Wanaume kama hawa basi wanaogopa majukumu. Mwanaume kamili jamani hawafai kuogopa majukumu.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka unachukua mwanamke na watoto, yaani unachukua mwanamke na riziki extra. Kwa sababu kila mtoto ana riziki yake.
Ndio.
Unajua watu hawana hiyo hekima. Hawana hiyo hekima kuwa nikioa huyu namuoa mtu, yani naoa bibi anakuja na riziki yake na watoto, yani ni baraka. Baraka juu ya baraka. Alafu huyu mume, huyu shabiki mpendwa amesema hawezi.
Muhammad, ndio.
Kina Mohamed hawa amesema hawezi.
Hawezi.
Sasa nauliza Samira, ingekuwa mwanamke wewe sasa Samira, yani uli kijana alikataa labda kukuoa, alafu baada ya kuoa akapeana talaka, sasa anataka kukuoa ama anataka kukuoa mke wa pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mwanamke akikataa ni sawa?
Kwa sababu jamii imegeuza mambo, mwanaume akikataa ni sawa, lakini huyu binti hafai kukataa.
Mhm. Hafai kukataa.
Alafu wacha nikueleze, waume wengi wanakuja kutongoza tuchumbiane, na hiyo haifai.
Ndio. Mhm.
Lakini labda yule mume wa kwanza alikuja na posa ya mimi kukuoa, ndio maana yule labda bibi akakubali.
Mhm. Ndio. Mhm.
Labda huyu mwanamume alikosea hapo, alikuwa anataka wachumbiane kwanza, na kama ujuavyo katika dini yetu hairuhusi.
Mhm. Ndio.
Utakubali huyu ambaye amekuja na posa kuliko yule ambaye amekuja na posa ya tuchumbiane kwanza.
Mhm. Ndio, ndio.
Sasa nadhani tusihukumiane hapa.
Mhm. Aya, huyu ametuma ujumbe anasema, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maoni yangu ni kwamba kama katika ndoa yao inaenda vizuri, asijali ya wanadamu. Huyu ni Haruna tena. Shukran sana Harun kwa mawaidha yako.
Na ni kweli Samira, unaona katika ndoa, ndoa ni wawili, ukiruhusu kuingiza watatu ndo basi.
Mhm, ndio.
Sasa katika ndoa zetu tusiruhusu mtu watatu yani aingize fitina kiasi kwamba mnaachana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu amekujalia mume, huyo ni zawadi kubwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu, mke ni zawadi kubwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndio. Mhm.
Sasa nyinyi wawili ndo mna nguvu ya kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Kudumisha ile ndoa ama kuvunja ile ndoa. Sasa ni nyinyi mjitahidi, yani mkabiliane na kila mtihani ambao mtakutana nao.
Uvunje ile ndoa. Mhm. Mhm. Mhm.
Na huyu third party na watatu haimaanishi ni mtu wa nje, inaweza kuwa mtu wa karibu, inaweza kuwa mzazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ni nyinyi mtumie busara ya kuhandle huyu mtu wa tatu ambaye anajaribu kuingilia ndoa yenu, na to avoid, Samira, kusikiza maneno ya nje.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ya nje tuachie, yani ukiingia tu pale mlangoni ni dunia tofauti. Ya ndani yaache ndani, ya nje wacha nje.
Kweli. Kama kuna jambo lenu mnafaa kulimaliza between you two, eh?
Ehe, kweli.
Mume mke mkae chini pamoja mumalizane, lakini swala la kuingiza mtu wa tatu hapo ndo wa ndoa inakuwa inasambaratika.
Ndio tatizo.
IQRA FM, hello. IQRA FM, hello.
Halo,
Naam, karibu sana.
salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mimi ni Ismail.
Naam, Ismail.
Naam, kutokana na huo mjadala wenu hapo ninaosikia,
Mm.
kusema kweli kuna mambo ambayo yatakana yaangaliwe sana,
Mhm.
kwa sababu tusiwe na haraka ama kujiamulia jambo bila kujua tunafanya kitu gani.
Mhm. Mhm.
Na ndoa tusifanye kama karata.
Ndio.
Ndoa ni kitu ambacho ni maisha yenu.
Mhm.
Maisha mtakavyoyapanga ndivyo yatakavyokwenda.
Ndio.
Huyu mwanamume alimpenda mara ya kwanza, mke akamkataa, akaenda kuolewa na mtu mwingine, kisha kwa huyo mtu wakazaa watoto.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Baadaye akaona maisha yamekuwa magumu, ama yule mume akamwacha, akarudi kwa huyu mwingine.
Mm. Mhm.
Okay, huyu mwingine amekubali, amemuoa.
Mm.
Sasa kuna mambo fulani natakana kwanza uyachunguze, kwa sababu hili jambo pia kuamua kitu hivi hivi saa zingine ni hatari.
Mm. Mhm.
Kitu cha kwanza mambo ya mwanamke kurukaruka huku na huku hivi sasa, ujue kuna masuala ya magonjwa
Mhm. Mhm.
hayo, lazima tuyaangalie.
Mhm.
Isiwe mtu umekwenda wewe ukakimbilia kumuoa mtu ambaye ulikuwa na yeye akakukataa, akaolewa na mwingine, tena kurudi, haijulikani wewe kiini chako cha kumchukua kwa mara ya pili.
Mhm.
Umemchukua labda yeye ndo anayekusimamia katika huduma zako za nyumbani, ama unamjua yule mwanamke ana pesa, kwa sababu sisi wanaume tunakubali mwanamke hata awe na tatizo gani, kwa sababu tunajua kuna faida gani napata kutoka kwa yule mwanamke. Lakini ikiwa ni kitu ambacho ndoa ambayo ya mwanamke kisheria, hata mimi kivyangu singeweza kubali kumuoa, kwa sababu kitu cha kwanza alinikataa, kisha amekwenda nje kule akakaa na akapata mtu, ikabidi mpaka watoto akawapata.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa kurudi kwangu, ikiwa mimi ninampenda, lazima hata kwanza mpitie njia ya mapimo ya kuweza kuangaliwa afya yako iko vipi. Isiwe mimi ninakupenda tu kwa sababu wewe utanisaidia.
Mhm. Mhm.
Maana kuna mwanaume ambaye yule anamchukua mke, hata yule mwanamke aende akazunguke na wanaume wangapi nje, kurudi kwake atamchukua akijua mimi nina faida kwa huyu mwanamke.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa mwenye akili, kitu cha kwanza atasema, bwana, kabla hatujaweza kurudiana, Labda tupitie kwa njia kadhaa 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 tukaangalie.
Mhm.
Mimi upande wa watoto sijali, lakini katika kimaisha yetu tuiangalie, isiwe tu maanake kesho tutakuacha tena hapa, utakwenda tafuta mwingine, murukiane vile vile.
Mhm. Mhm.
Kwa hivi kuna vitu vya kuchunguza.
Mhm.
Huyu mwanamume kumrudia yule mwanamke, amemrudia kwa madhumuni gani?
Mhm. Mhm.
Hayo mpaka uweze kwa makini na uwe na utaratibu wa kufuata ndio uweze kuona, kwa sababu hata kifamily lazima familia yangu itasikia vibaya.
Mhm. Okay. Mm.
Kwa nini huyu alikukataa na wakwenda chukua na mwingine kule, ashawachwa kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, arudi tena huku kwetu?
Mm. Mhm. Mm.
Hii si kitu vizuri.
Mhm.
Unapooana ni uane ili family uishikanishe, family kupipa wapende yote, upande wa mwanaume na upande wa mwanamke, family iweze kuwapenda.
Mhm. Mhm.
Lakini tukiwa tunafanya mambo kwa sababu ya starehe zetu sisi wawili, basi maisha yataweza endelea na itakuwa kila saa ni ndoa inaishi katika hali ya mvurugano.
Mm. Okay.
Salamu alaykum.
Okay.
Waalaikum salam.
Shukran sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri Ismail ametoa mawaidha nzuri sana, ujumbe mzuri sana, na nafikiri yule mlengwa ameweza kuyatilia maanani.
Nashukuru sana Ismail. Kweli.
Huyu ni Ali wa Umoja ambaye anasema na wapongeza kwa kipindi, shukran Allah wajalia kujalia mrembo mtoto Iqra wa kijana alifanya vizuri, kuwa na subra ndio muhimu kwa wote. Shukran sana Ali kutoka Umoja.
Nasaha ya Ismail bila shaka ni nasaha njema, na si kwa hawa tu ambao wanakabiliwa na huu mtihani, bali ni kwa sote.
Mhm. Mhm.
Samira, ndoa ni kitu muhimu, na kabla ya kuoa ama kuolewa lazima uzingatie mambo mengi.
Mhm. Mhm.
Yaani ndio maana nasema love si blind, ni wewe umeamua iwe blind.
Mhm.
Usikubali huo upofu ambao umejiwekea ukuvurugie maisha yako yote pamoja na ya familia.
Mhm. Ndio.
Lazima tuzingatie na tufuate mwongozo ambao tumeelekezwa, na naamini tukifuata mwongozo ambao tumeelekezwa naye Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu pia tumtangulize Mungu kabla ya kufanya maamuzi, na si maamuzi tu ya ndoa, maamuzi yote.
Mhm. Ndio. Mhm.
Tumeambiwa amka usiku, amka uswali rakaa mbili zako, muombe Mwenyezi Mungu akuongoze.
Mhm. Mhm.
Je, maamuzi haya ambayo nafanya ni sahihi kwangu ama vipi?
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Mwenyezi Mungu atuongoze sote, Samira.
Amin. Haya, mimi sina la kuongezea ila ni kumwombea tu ndugu yetu awe na subra, ikiwa ndo maamuzi ni hayo. Mwenyezi Mungu amuongoze na yale ambayo Atazingatia ni yale ambayo pia ndugu yetu ameweza kutupatia ndugu yetu Ismail.
Amsahilishie.
Chunguza, chunguza, chunguza. Ni vizuri kuchunguza kabla ya kuamua kuingilia jambo fulani. Shukran sana Madina, asante sana msikilizaji.
Shukrani.
Saa 5 kasoro dakika 2, saa 5 ni wakati wa muktasari wa habari. Mimi nafahamika kama Samira Galoro, zidi kuwa nasi.